Right? Yes. So natarajia kwamba uwe na zaidi ya moja. Kwa hiyo nazitaja ili just nataka ufikirie kidogo alafu uangalie zipi ambazo either sasa hivi unazo au you are building towards that. Kwa sababu ni ngumu sana pia wakati mwingine kupata financial freedom kwa kutegemea only one source of income. Kama tulivyosema, wakati mwingine inaweza ikawa challenge. Kwa ya kwanza ni earned income. Earned income ambayo wengine wanaita active income. Kwa ni pesa ambayo unaipata kwa presence yako, kwa ku trade muda, nguvu na uwepo wako mahali. Hii tunasema ni ile hela ambayo usipotokezea haipatikani. Yaani kuna mtu mfano anasema mimi nimejiajiri bwana, mimi sijaajiriwa kama wengine, lakini asipojitokezea hela hapati. Sasa wewe ni tofauti ndogo tu kwamba mwingine kazi ya mtu mwingine na mwingine wewe kazi ni ya kwako, lakini wote kwenye level ya income manake mnafanana. Kwa hiyo kama hela yako lazima ujitokeze ndio hela yako ipatikane, manake wewe uko kwenye active income. Siku usipotokea na hela haitokei. Mbili ni rental income. Money earned from rental. Una rent vitu. Sio tu nyumba. Unaweza uka rent equipment, si ndio? Kuna watu wana rent equipment. Unaweza ukanunua mashine. Kuna watu wananunua, kuna mtu mimi namfahamu ana mashine za kuchanganya zege. Yeye sio engineer, ni amezinunua tu zile. Watu wakitaka wanazikodisha. Kuna watu wana mashine za kukodisha za kusafisha. Wanazo. So not necessarily ukisikia kukodisha haimaanishi kwamba lazima uwe na rental income from house. No, it can be equipment. Unaangalia uhitaji ambao unaweza ukapata. Kuna watu wanakodisha maviti, mahema na vitu vinavyofanana hivyo. Right? Then kuna profit income ambayo maana yake ni income inayotokana na kuuza katika bei ya juu kuliko ile ambayo umenunulia. Then tuna royalty income ambayo ni income inayotokana na licensing of your work. Yeah, ambayo mara nyingi ni intellectual property yako. Okay? Then capital gain, right? Ambayo ni money earned from the sale of assets. Okay? Kwa umenunua asset kwa bei ndogo unapata capital gain. Umeona hapa share tumefundishwa na Abbas, ndio? Unaweza ukapata capital gain from shares, ndio? Umenunua kwa bei ndogo, umeuza kwa bei kubwa, imeongezeka value, maana yake the difference unaipata ni capital gain. Okay, dividend income ambayo inatokana na gawio tunaliita. Dividend. Kwa umewekeza kama ni kwenye share, kama ni kwenye vikoba, umepata hela yako, umekuja kugaiwa gawio. Na ya mwisho ni interest income ambayo unapata kutokana na kuweka pesa mahali alafu inaanza interest. Kwa hiyo unaweza ukaweka maeneo mbalimbali au unaweza ukakopesha uka nini interest. So my question is, kabla tujaendelea, ni kwamba wewe katika safari yako ya kuelekea financial freedom, what are the top 3 areas ambazo ndo unataka utoe pesa zako?